Watu walikuwa wananichukulia kama star ambaye wanamjua, walikuwa wanamuona kwenye TV na kumsikia kwenye radio na kumsoma kwenye magazeti na kumwangalia kwenye mitandao. So attention yao ilikuwa iko haraka zaidi, iko juu na iko mbele. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishi kama star na nilikuwa naishi kama mimi ambaye najijua dunia nzima imeona kama mimi na matatizo gani, so wanajua niko hapa kwa ajili ya matatizo gani. Kwa hiyo mimi ngoja niwe kama mimi afu nimalizane na hayo matatizo then niondoke nikaendelea kazi zangu. Sikusikia kitu tofauti. Unajua mimi ni originality from Ilala, unajua ya, tushaona vitu vingi mpaka umri huu, yani tushakutana na vitu vingi. Hatufanani na mtu ambaye ana miaka 40 au 50, lakini pia sisi tushaona vitu vingi. So mi kokote nimeenda sehemu nyingi, nishaenda nchi tofauti ambazo nimeenda, nimekutana mazingira tofauti, sehemu tofauti, mikoa tofauti. Kwa hiyo sehemu yote mimi naenda huwa na cope na hiyo sehemu, then nakuwa hivyo kwa sababu ni msela original, so huwa nakuwa original vile ambavyo najua nitakuwa ili nikae sawa na ni feel okay kwa huo muda ambao nitakaa hiyo sehemu. Kwa hiyo mimi nilichukulia poa tu, nilipokelewa vizuri, mimi service nilikuwa napewa service nzuri kwa sababu Tale aliwaambia kwamba inabidi wanipe first priority, kwa hiyo na wao walikuwa wanipa first priority kweli. Kwa hiyo niko napata kila kitu ambacho nahitaji, so niko naishi like even.
Okay. Umekaa soba kwa muda gani?
Kama mwezi mmoja hivi na siku kadhaa. Yeah. Nahisi hiyo ilishasolviwa, nahisi kwenye vyombo vya habari walishaweka sawa kwamba walirekebisha kwamba sikutoroka. Mwenye soba yeye ndo aliweka sawa, aliita waandishi wote, na hata kwa Millard Ayo niliona waliandika kwamba wameongea na mtu mwenye soba na wamefahamishwa kwamba sikutoroka. Hiyo haikuwa sawa, haikuwa kweli. Hiyo ilikuwa uongo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. So matibabu umeshamaliza au?
Mbona umehesabu maswali mengi ya madawa? Mambo ya madawa yalishapita, niko sawa, ndio maana nao niko fresh, nimekaa mimi na yeye tunaongea sasa hivi, tunafanya interview. So mambo ya madawa yalipitaga, alafu sitakai kuyakumbukaga kwa sababu ni sehemu ambayo nishaipita nyuma na sio nzuri mpaka nianze kuikumbuka kila saa.
Sawa. Ni kitu gani ambacho hautakuja kukisahau kipindi unapata matibabu?
Yeah.
I mean kipindi uko sober, hautakuja kukisahau, yani kitakaa kama history kwa upande wako wewe.
Sitasahau kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya time ambayo nilikuwa niko katika hali hiyo, unajua, yani ni ngumu kusema kitu fulani, lakini nimepitia vingi, nimefanya vitu vingi sana, yani a lot of good things sometimes. Kwa hiyo yeah, nakumbuka vitu vingi, kwa hiyo siwezi kujua kipi. Cha msingi tu ni kwamba sihitaji kuweka memory yote kuhusiana na swala hilo kwenye kichwa changu from now.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kati ya Kalapina na meneja Babu Tale, ni yupi ambaye alikupeleka soba?
Meneja Babu Tale, unajua yeye kwanza ni tofauti, yani usimweke sawa na Kalapina, umefahamu eh? Kalapina na mimi we brothers, umeelewa eh? We talk, unajua yani if Kalapina alinipigia mimi simu, Chidi uko wapi? Nikamwambia mimi niko sehemu fulani, ah, naweza nikakuona, yeah, unaweza ukaniona, okay basi niibukie Kinondoni nini tukae tupige story, nikamwambia sawa. Lakini Bostale ni tofauti, ni kabla ya Pina kutaka kuniambia mimi kwamba tukutane tuongee, then aniambie masuala madawa. Tale alikuwa tayari ananiambia kuhusu masuala madawa, na tulikuwa tunagombana, tulikuwa tunabishana kila siku kila saa, na mimi nilikuwa naenda pale maskani, na nikifika pale na ananiambia kabisa kwamba mimi ukija maskani hapa kama nikupa hela, mimi naweza kuwa nakupa hela, lakini naweza kuwa nakuumiza, naweza kuwa nakutafutia matatizo. Kwa hiyo cha msingi ni wewe mwenyewe kujua nini cha kufanya. Mimi sipendelewi na sipendezwi na hali ambayo uko nayo, na nataka ufanye mpango wote tujue kipi cha kufanya, uamue. Kabla ya kufikiria kwenda rehab, Bostale tulishaongea mimi na yeye, nikamwambia kwamba kuna dawa zangu nikizipata nikitumia nyumbani naweza nikaacha hiyo hali na nikawa fresh. Kwa hiyo tukashakubaliana hivyo. Lakini baada ya kukaa na watu wawili watatu hapo walimshauri zaidi, akamwambia bwana inabidi tuende rehab. Kwa hiyo sasa akaniambia sawa bwana, nimeshauriwa kwamba inabidi tuende rehab, kwa hiyo sasa tuende rehab. Lakini pia nikamwambia, lakini na Pina pia alinipigia simu kaniita, tumeongea vitu kama hivyo.
But nimemwambia kwamba nimeongea na wewe, tumepanga kuhusu masuala ya huduma. Kwa hiyo nafikiri tutamshirikisha. Kwa hiyo sisi ni kama tulimshirikisha yeye, kwa sababu mimi nilikwenda kuzungumza na yeye, lakini Boss Tale ndo kila kitu. Pina alikuwa ni a brother to me, we talk kwamba bwana tufanye nini Chidi katika hii kitu, na mimi nimsikiliza, nikamwambia nitakupa jibu. Kabla sijampa jibu nikamwambia Tale, Tale tufanye mpango ambao tunaweza tukaufanya. Kwa Tale akamwambia Pina kwamba Pina, unataka kudonate something kwenye hii kitu? Yeah, basi tu sawa, tuwe wote, tuwe pamoja. Mimi nishaongea na Chidi, nampeleka Chidi, kwa hiyo tuanze tu pamoja. Hata siku ambayo mimi napelekwa rehab sikujua kama Karapina atakuwepo. So tuko njiani ndo Tale akaniambia okay, na Pina watupitia pia, tunaenda nao, Pina atashoot mpango mzima mpaka unafika kule. Umeelewa? Lakini mimi nilikuwa najua Tale if amenifuata home tunaondoka na nanipeleka rehab. Hiyo ndio ilivyokuwa.
Sawa.
So I respect Tale because he's the one ambaye yani he always bother me yani na hiyo issue ya rehab na issue ya kujitibia na kukaa sawa. Tale yani since yani sijui lini yeye ndo alikuwa ananisumbua na hiyo issue.
Okay.
Yeah.
So Babu Tale ana mchango mkubwa sana.
Vibaya sana. Yani ni kama ameniokota hivi alafu ameniweka kwenye sehemu hivi, amenimwagia maji, akanimwagia na sabuni, akanipiga na dodoki, akanisafisha, akaning'arisha, akaniweka sehemu hivi. Wow, I'm shining again right now. Yeah.
Sawa. Naona sasa hivi pia una muonekano mpya tofauti na zamani. Ni kitu gani ambacho wewe ulikuwa unatamani kushare kwenye media watu wajue kitu gani?
Yeah, watu inabidi wajue tu kwamba unajua wao wanaotizama, wanaonitizama mimi sasa hivi, wanaosikiliza, na sisi ambao huwa tunaongea kwenye hivi vipaza sauti na kwenye mic hizi na nini na kwenye kamera, wote ni binadamu. Tunaishi katika hii dunia, tumetofautiana tu vitu kadhaa. Sisi ni watu ambao tunakuwa kwenye kamera, wao ni watu ambao wanatizama kwenye TV, hivyo ambavyo vinachukuliwa na kamera. Wasijudge sana vile ambavyo wanaviona na kuvisikia, unajua, yani wachukulie ni kama entertainment tu. Wachukulie kwamba kitu fulani kinaweza kikatokea kwenye TV because TV ni for entertainment, naweza nikatizama nikaangalia, so nisichukulie big deal mpaka ukafikia kumtukana mtu au kumsema mtu au kumjudge mtu au kumfanya nini mtu, kwa sababu you judge me because umeniangalia kwenye TV, but mimi sijakuona wewe hata uko wapi wakati tunaangalia hiyo TV. Maybe uko Tabata ama uko Mbeya ama uko Nairobi, hata sikuoni. So you judge me na mimi natamani kujudge wewe kwa mambo yako mawili matatu unayofanya, but I don't see you, you know. So yani watu wasijudge, watu tu watupe company sisi wanaotutizama. Haikatazwi kuwa shabiki kwenda kwa msanii fulani. Unaweza kuwa mshabiki kwa msanii fulani, unaweza kuwa mshabiki kwa Diamond, unaweza kuwa mshabiki kwa Juma Nature, unaweza kuwa mshabiki kwa Dully Sykes, unaweza kuwa mshabiki kwa Mr Blue, unaweza kuwa mshabiki kwa TID, unaweza kuwa mshabiki kwa mtu yoyote, unajua yani unaweza kuwa mshabiki kwa mtu yoyote, lakini hutakiwi kumjudge yule mtu ambaye wewe unamshabikia. Mpende, msikilize, naendane na mambo yake anayoyafanya, yakubali, muunge mkono. That's it. Watu wasidiscuss wakatuma vitu vya maajabu, picha sijui nini, wakasema vitu vibaya, wakatukana, watu wasifikie huko. We all living in this world. Wale tuko same, unajua. Yani wote tunafanya makosa. I wish mi nijue yani wao wanaofanya makosa huko manyumbani, then mi ningekuwa na wajudge. If ni kujudge ni issue. So watu waangalie tu support.
Okay.
Only support ndio inahitajika.
So,
Yeah. Niko kitaani the whole day yo, yani kila siku niko kitaani. So niko mtaani bado, I'm still in the street. Unajua mimi ni mtu wa mtaani, kwa hiyo I still I am. Yeah.
okay. So kazi zako sasa hivi itakuwa zinasimamiwa chini ya nani?
Because kama nilivyokuambia kwamba Tale alinichukua akaniokota, afa akanimwagia maji, akanimwagia na sabuni na akanipiga na brush, akanisafisha, akaniweka sehemu nikashine. Now I'm shining again. Mimi namsikiliza yeye atachokisema. Akiniambia bwana tunafanya hivi, tunaenda upande huu, mimi namfuata tunaenda upande huu. Akiniambia Chidi sasa hivi tunafanya hivi, na mimi tunaenda huko tunafanya hivi. Because I respect him a lot. Yani he's a one of a kind man. Yani yeah. He's my big brother man. Yani tuko pamoja. So yani namsikiliza yeye anachoniambia tufanye.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho umekimisi kwa kipindi, kwa muda mfupi ambao ulikuwa sober katika tasnia ya Bongo Flava?
Nimemiss kazi. Mi napenda sana kazi, napenda kufanya kazi, napenda kufanya show, napenda kuimba mziki, napenda kuwa kwenye collabos, napenda kuwa na tracks, napenda kuwa na wasanii wenzangu studio, wapi kwenye party nini, yani we partying nini, yani napenda yani issue zote ambazo zipo kwenye game yetu, umeona. Kwa hiyo nimemiss kwa sababu nilikuwa sipo sana, unajua nilikuwa mara moja moja. So I'm back again, najua nitakuwa katika hiyo system yani soon. Kwa hiyo yeah, hivyo ndo nimemiss hivyo na najua itakuwa sawa tu hivi karibuni.
Okay.
Yeah.
So tutegemee.
Tutegemee good tracks, tutegemee big shows, tutegemee vitu vingi, tutegemee nini, a lot of things, and like now we in a game and tuna concentrate kwenye game kwa kuleta vitu ambavyo vinatakiwa viwe kwenye game, so watu wategemee vitu ambavyo yani ni entertainment ya kutosha, cause I'm an entertainer, so I'm entertain them wawe tayari kujua kwamba mtu wao Chidi Chichiri Chichiri is back at the road right now. Kwa hiyo yani watu wategemee kila kitu ambacho nakijua cha kutegemea kutoka kwangu, unajua.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni swali gani ambalo wewe hupendi kuulizwa kwenye media, pale mwandishi anapokuuliza maswali? Ni swali gani ambalo hupendelei sana sana kuulizwa?
Sipendi kuulizwa kuhusu yani una mwanamke au mwanamke wako nani au nini, yani vitu ambavyo vinahusika na private stuff. Hivyo sipendai kuulizwa. Vitu design hizo, sijui una mwanamke, sijui nini nini, una watoto na nini, yani sipendi vitu design kama hizo. I don't like it. Napenda tuongelee mziki tu. Kala ndani ya kala, balaa juu ya balaa, nyuma mbali mbele mbali, nipo kati ya mtaa na bado sikati tamaa. Mimi ndo yule shujaa, so najua wapi na kanyaga wapi na kataa. Naomba dua na nabaki najua na nauchubua akili kichwani barabarani kama niko tua, maisha yote nayajua, kumchojoa na kafua, kukojoa wanabodoa wanabongoa na unaua, najua mani pesa na zinavyotesa na zinavyokupa rabu bao kipeta na zinavyokupa swing na swing kanesa na zinavyokupa raha na mwisho kachekwa. We take care, kanye mdomo wako nachongea wale romba ya kweli na kweli utapotea. Stay true Makaveli na kweli utapotea. Stay true Makaveli wa bakshe umbea. 1 2 3 watu wa mbele mbele sogea, si tumeshajitolea, tumeshatokomea, tumeshafika mbali, unaona flag ikipepea, shakanyaga misumari, unaona alama zijapotea, wale walipata zari, unaona leo washapotea. Yeah, maisha ni safari, upate safi, ucheze pasi, ucheze rafu, simama forward, Samata, ongeza kasi, wewe uko tafu, ongeza nyasi, choma ndafu, tunashindana, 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 panga safu, tutashinda, watashindwa, vita baridi barafu, na inabidi harafu, watu wache si bara, maneno yao majungu na visa cause mi bara, aibu yao chini ya uvungu, wen kweli unapokota, na wazungusha wamedata na wapa kizunguzungu, hawaniwezi hawatoniweza kweli, haki ya Mungu wananiita mbabe, kisa wanapasuka kwa mafungu, si tunawakilisha, tunasafisha kama ukungu, wamejaa kwa sauti nzito, wanajificha kama bwana Chid Benz hapa kutoka La Familia King Kong Chuma. Shout out kwa Babtale, shout out kwa Q Msafi, shout out kwa kila mtu ambaye yuko na mimi na ananipa support au vipi bwana. Tuko pamoja sana. Shout out kwa Tip Top Connection, shout out kwa watu wote, shout out kwa Madi, shout out kwa wasanii wote, kwa shout out kwa watu wote ambao wako support na mimi, na tuko pamoja na kazi kazi kuanzia sasa. Hala.